Na qiyamul layli si rahisi kusimama, kusema kweli. Ni lazima kupatikane asbab, uzifanye sababu zenye kukuwezesha kusimama qiyamul layli. Ni miongoni mwa asbabu za qiyamul layli ni kulala mapema, kufuata hii hadithi, kana yakrahu alhaditha ba'da al-isha, usiweke mazungumzo baada al-isha. Hii ni sababu moja, kulala mapema. Thaniyan ni kuepuka maasiya, ijtinabu al-maasi. Maasi yanamziwia mtu asisimame qiyamul layl. Ndio maana wewe una nia ya kusimama lakini huwezi, kila siku atia nia kwa sababu ya maasi. Maasi yanakufunga usiweze kusimama. Anasema Sufyanu Thauri, na huyu ni katika kibaru tabi'in, msikilize anavyosema. Asema siku moja, anasema taraktu qiyama al-layli 40 laylatan, nilipitikiwa na siku 40 sikufanya qiyamul layl kwa sababu ya maasi ya mamoja niliyoyafanya. Aliulizwa, he, maasi gani uliyafanya? Asema siku moja nilimuona bwana yuwalia yabki, yani alikuwa amehudhuria katika majlis. Sasa imam alikuwa anazungumza, yule bwana shaki likamshika, ile mauidha yakamwathiri, akawa analia. Asema nilimtuhumu kwamba yule bwana anafanya ria, yule ni mrongo, hali yajiliza tu kutaka kuonyesha watu. Asema hilo likawa ni sababu mimi sisimame siku 40 kwa sababu ya dhambi. Ha, huyo imamu mkubwa anasema maneno hayo. Mimi na wewe shekhe tuseme nini yani? Kwa siku tutaangalia madhambi mangapi? Twasema madhambi mangapi? Twasikiliza mangapi ya makosa? Twenda kuyaangalia ya mangapi ya makosa? Waliyadhu billah. Ha? Kwa hivyo ijtinabu almaasi ni mojawapo asbab za kukuwezesha kufanya qiyamul layl. Kadhalika ni ad-du'a, kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, na kuomba na mimi unijalie katika wenye kusimama usiku, wabil ashari hum yastaghfirun. Umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu la haula laka wala quwwa, huna nguvu wewe, ni mpaka Mwenyezi Mungu akuamshe. Kwa hivyo antatadharra ila Allah azza wa jalla bidua. Kadhalika an takuna sadiqan fi niyatik, uwe ni mkweli watakusimama.